Wa sera na mipango ya maendeleo ya vyama vya siasa, bali pia ulikuwa kipimo cha ukomavu wa demokrasia nchini. Hivyo ushindi huu sio wa mgombea mmoja au chama kimoja, ni ushindi wetu sote wa Tanzania kama taifa. Ya uhuru na uwazi. Ninawashukuru waangalizi wote waliokuwa pamoja. Tunavishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kwamba vurugu zilizotokea hazikuathiri au kusimamisha uchaguzi. Matukio yale yaliyofanywa maeneo hasa kwenye miji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya na Songwe, kwa vyovyote vile hayakuwa yakiungwa mkono, hayakuwa yakiungwana na ya kizalendo. Mzalendo hujenga nchi na sio kubomoa nchi iliyojengwa kwa nguvu na jasho la wananchi. Serikali inalaani na kukemea vikali matukio yale.
Asante sana Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi na vigelegele kwake tafadhali. Tunakushukuru sana.
Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais kutoka Chama cha Mapinduzi, kuongoza katika
Karibu sana Mheshimiwa Rais mteule. Naomba msimame brass band. Sasa tunaomba tuanze na wimbo. Karibu sana makofi kwa brass band jamani, na tupeperushe bendera zetu.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu.
They feel very proud and say to the women of Tanzania.
Mgombea aliyetangazwa kuwa mshindi wa kiti cha rais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mgombea aliyeshinda uchaguzi wa kiti cha rais kwa kupata idadi ya kura 31,913,866 sawa na asilimia 97.66 ya kura 32,678,844 halali zilizopigwa.
Uchaguzi huu haukuwa tu kipimo cha uungwaji mkono wa sera na mipango ya maendeleo ya vyama vya siasa, bali pia ulikuwa kipimo cha ukomavu wa demokrasia nchini. Hivyo ushindi huu sio wa mgombea mmoja au chama kimoja, ni ushindi wetu sote wa Tanzania kama taifa. Ya uhuru na uwazi. Ninawashukuru waangalizi wote waliokuwa pamoja. Tunavishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kwamba vurugu zilizotokea hazikuathiri au kusimamisha uchaguzi. Matukio yale yaliyofanywa maeneo hasa kwenye miji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya na Songwe, kwa vyovyote vile hayakuwa yakiungwa mkono, hayakuwa yakiungwana na ya kizalendo. Mzalendo hujenga nchi na sio kubomoa nchi iliyojengwa kwa nguvu na jasho la wananchi. Serikali inalaani na kukemea vikali matukio yale.
Asante sana Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi na vigelegele kwake tafadhali. Tunakushukuru sana.
Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais kutoka Chama cha Mapinduzi, kuongoza katika
Karibu sana Mheshimiwa Rais mteule. Naomba msimame brass band.
Sasa tunaomba tuanze na wimbo. Karibu sana makofi kwa brass band jamani, na tupeperushe bendera zetu.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu.
They feel very proud and say to the women of Tanzania,
Mgombea aliyetangazwa kuwa mshindi wa kiti cha rais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mgombea aliyeshinda uchaguzi wa kiti cha rais kwa kupata idadi ya kura 31,913,866 sawa na asilimia 97.66 ya kura 32,678,844 halali zilizopigwa.
Uchaguzi huu haukuwa tu kipimo cha uungwaji mkono wa sera na mipango ya maendeleo ya vyama vya siasa, bali pia ulikuwa kipimo cha ukomavu wa demokrasia nchini. Hivyo ushindi huu sio wa mgombea mmoja au chama kimoja, ni ushindi wetu sote wa Tanzania kama taifa ya uhuru na uwazi. Ninawashukuru waangalizi wote waliokuwa pamoja. Tunavishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kwamba vurugu zilizotokea hazikuathiri au kusimamisha uchaguzi. Matukio yale yaliyofanywa maeneo hasa kwenye miji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya na Songwe, kwa vyovyote vile hayakuwa yakiungwa mkono, hayakuwa yakiungwana na ya kizalendo. Mzalendo hujenga nchi na sio kubomoa nchi iliyojengwa kwa nguvu na jasho la wananchi. Serikali inalaani na kukemea vikali matukio yale.
Asante sana Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi na vigelegele kwake tafadhali. Tunakushukuru sana.
Kaza Dr. Samia Suluhu Hassan mgombea wa urais kutoka Chama cha Mapinduzi kuongoza katika
Karibu sana Mheshimiwa Rais mteule. Naomba msimame brass band. Sasa tunaomba tuanze na wimbo. Karibu sana makofi kwa brass band jamani, na tupeperushe bendera zetu.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu.
they feel very proud and say to the women of Tanzania.
Mgombea aliyetangazwa kuwa mshindi wa kiti cha rais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mgombea aliyeshinda uchaguzi wa kiti cha rais kwa kupata idadi ya kura 31,913,866 sawa na asilimia 97.66 ya kura 32,678,000 844 halali zilizopigwa.
Uchaguzi huu haukuwa tu kipimo cha uungwaji mkono wa sera na mipango ya maendeleo ya vyama vya siasa, bali pia ulikuwa kipimo cha ukomavu wa demokrasia nchini. Hivyo ushindi huu sio wa mgombea mmoja au chama kimoja, ni ushindi wetu sote wa Tanzania kama taifa. Ya uhuru na uwazi. Ninawashukuru waangalizi wote waliokuwa pamoja. Tunavishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kwamba vurugu zilizotokea hazikuathiri au kusimamisha uchaguzi. Matukio yale yaliyofanywa maeneo hasa kwenye miji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya na Songwe, kwa vyovyote vile hayakuwa yakiungwa mkono, hayakuwa yakiungwana na ya kizalendo. Mzalendo hujenga nchi na sio kubomoa nchi iliyojengwa kwa nguvu na jasho la wananchi. Serikali inalaani na kukemea vikali matukio yale.
Asante sana Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi na vigelegele kwake tafadhali. Tunakushukuru sana